Waliokuwa mbele ya haki, lakini yote ya yote kwa ajili ya kile kufuata nafsi yangu nini kinataka. Naomba nimkaribishe kwa heshima. Mimi sinaga mazoea sana kumzoea kwa sababu simzoei kila siku, yaani simzoei, kila siku namuona mchoko. Ndiye una nini ni wewe nini?
Mashallah.
Huyu ni bosi wangu,
Diamond, Diamond, Diamond.
Naam.
si kwamba nashindwa kumganda, yani kumganda kibambati.
Eh, eh.
Nikimganda sana nitavuka mipaka, nitamkosea heshima.
Yes.
Naam.
Mimi nataka tuwe mbali hivi hivi, kila siku nikimuona nimuone kama nimemuona leo,
Yes.
Mashallah.
na nikimuona nampa heshima yake kama bosi. Ni bosi wangu, yaani yeye ndo kila kitu, mpaka nyie mmenijua mimi. Karibu.
Komesha! Aristote.
Mimi nashukuru sana, na kama alivyosema Juma, kiukweli mimi kwangu ni mtu ni zaidi ya ndugu. Sasa tumekuwa na namheshimu sana, na of course nisingeweza kuja hapa na kuondoka pasipo kuletea zawadi zozote.
Yes.
Tutakuwa na zawadi mbalimbali, tukikuwa pia na peni na karatasi anaweza kaandika, maana nitasahau. Kwanza zoezi hela nitalifanya, maana ukija hapo sport wao utaonekana watantalia nyingi sana. Zoezi hela nalifanya.
Wow.
Lakini pia kwenye haraka haraka tu ya kuja na nilikuta kuna vitu nimevisahau, lakini Juma, kuna simu yako ya Itel, ni balozi wa Itel, simu yako kutoka Itel ipo au vibaya. Lakini nimepokea simu kutoka kwa ndugu zangu za wa Nice One, wameniambia sasa hivi ukitaka kufua, sijui kufanya kuosha chochote kinachohusiana na sabuni, nitakupatia sabuni mimi kutoka Nice One.
Huyo ndo Diamond, huyo ndo Diamond.
Hiyo mpaka mimi nakufa au mpaka nafukuzwa ubalozi.
Wow.
Ukiwa sijui unataka masuala ya soda, sijui vinywaji, Pepsi ni wewe, mpaka mimi nitakufukuzwa ubalozi au mpaka nakufa kwa sababu ni mteja. Lakini kingine, juzi tumepita pale nikakuta na gari yako ya chini chini. Mimi sipendagi watu wasafi waendesha gari za chini. Kesho tafuta gari ya juu niletee pale unao.
Komesha, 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 komesha.
Wow.
Katika gari hapo hapo nisingesema tu peke yake ndugu Juma, ndugu yangu Issa Azam, kesho na njoo chukua gari yako.
Aristote.
Wewe ndugu yangu.
Komesha, komesha, komesha.
Wewe ndugu yangu sana.
Mashallah.
Komesha, komesha.
Wewe ndugu yangu sana, njoo bwana. Huyu ndugu yangu sana.
Komesha. Bonge la surprise ya Aristote mzoa vikao.
Siku zote tumekuwa wote kwa nyingi sana.
Magari yanatolewa Aristote.
Lakini keki yako pia, keki njoo keki. Kesho njoo ofisini, sio
Komesha.
Wow.
nitakuwa niko nyumbani, pale nyumbani wewe utakaa na fungwe pale, utachagua gari yako ambayo wewe sasa ya kwako. Sasa hivi tena waseme kweli, wana kusema na kutukana watu wasikie wanazungumza nini sasa.
Komesha.
Sisi jukumu letu ni kupendana. Sisi ni kupendana.
Yes.
Mwenyezi Mungu alitupa kifungo, lakini kidogo tulicho nacho tunashare bure.
Upendo wa kweli Aristote mzoa vikao.
Mashallah. Mashallah.
Kakaangu Juma, nimekwambia pale gari ya chini chini sitaki tena, kesho naomba pia uje tujaribu gari ya juu.
Jamani, maisha haya, kumbuka amemvisha Fred nguo asije akasalimiwa akawekewa vitu vingine. Ana mashaka sana na Uchebe kwa sababu ana muda mrefu sana hajawa karibu na Fred. Kwa hiyo jamani, Aristote hajashika mwili kwa mwili. Aristote, Aristote, kumbuka we ni zaidi ya chawa.
Mimi ni chawa gegedu, lile sisimizi kubwa kubwa lenye vichwa.
Eh? We ni chawa nini?
Chawa gegedu. Huwezi kumshika bosi.
Mama, mama, mama. Eh?
Uchebe kaja hapa na Issa Azam, unamshikaje bosi bila ridhaa yangu mimi?
Una mashaka na Uchebe? Una uhakika na Uchebe?
Hamna COVID.
Eh?
Tukana waliokuwa mbele ya haki, lakini yote ya yote kwa ajili ya kile kufuata nafsi yangu nini kinataka. Naomba nimkaribishe kwa heshima. Mimi sinaga mazoea sana kumzoea kwa sababu simzoei kila siku, yaani simzoei, kila siku namuona mchoko. Ndiye una nini ni wewe nini?
Mashallah.
Huyu ni bosi wangu,
Diamond, Diamond, Diamond.
Naam.
si kwamba nashindwa kumganda, yani kumganda kibambati.
Eh, eh.
Nikimganda sana nitavuka mipaka, nitamkosea heshima.
Yes.
Naam.
Mimi nataka tuwe mbali hivi hivi, kila siku nikimuona nimuone kama nimemuona leo,
Yes.
Mashallah.
na nikimuona nampa heshima yake kama bosi. Ni bosi wangu, Yaani yeye ndo kila kitu mpaka nyie mmenijua mimi. Karibu.
Komesha! Aristote.
Mimi nashukuru sana, na kama alivyosema Juma, kiukweli mimi kwangu ni mtu ni zaidi ya ndugu. Sasa tumekuwa na namheshimu sana, na of course nisingeweza kuja hapa na kuondoka pasipo kuletea zawadi zozote.
Yes.
Tutakuwa na zawadi mbalimbali, tukikuwa pia na peni ya karatasi anaweza kaandika, maana nitasahau. Kwanza zoezi la hela nitalifanya, maana ukija hapo sport wao utaonekana watantalia nyingi sana. Zoezi la hela nalifanya.
Wow.
Lakini pia kwenye haraka haraka tu ya kuja na nilikuta kuna vitu nimevisahau, lakini Juma, kuna simu yako ya Itel, ni balozi wa Itel, simu yako kutoka Itel ipo au vibaya. Lakini nimepokea simu kutoka kwa ndugu zangu za wa Nice One, wameniambia sasa hivi ukitaka kufua sijui kufanya kuosha chochote kinachohusiana na sabuni, nitakupatia sabuni mimi kutoka Nice One.
Huyo ndo Diamond, huyo ndo Diamond.
Hiyo mpaka mimi nakufa au mpaka nafukuzwa ubalozi.
Wow.
Ukiwa sijui unataka masuala ya soda, sijui vinywaji, Pepsi, ni wewe mpaka mimi nitakufukuza ubalozi au mpaka nakufa, kwa sababu mimi ni mteja. Lakini kingine, juzi tumepita pale nikakuta na gari yako ya chini chini. Mimi sipendagi watu wasafi waendesha gari za chini. Kesho tafuta gari ya juu niletee pale unao.
Komesha, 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 komesha.
Wow.
Katika gari hapo hapo nisingesema tu peke yake ndugu Juma, ndugu yangu Issa Azam, kesho na njoo chukua gari yako.
Aristote.
Wewe ndugu yangu.
Komesha, komesha, komesha.
Wewe ndugu yangu sana.
Mashallah.
Komesha, komesha, komesha.
Wewe ndugu yangu sana tu bwana. Wewe ndugu yangu sana na siku zote tumekuwa wote kwa nyingi sana.
Bonge la surprise ya Aristote mzee wa vikao. Magari yanatolewa Aristote.
Lakini keki yako pia, keki njoo keki ile. Kesho njoo ofisini, sio
Komesha.
Wow.
mtu niko nyumbani, pale nyumbani wewe utakaa na fungwe pale, utachagua gari yako ambayo wewe sasa ya kwako. Sasa hivi tena waseme kweli, wana kusema na kutokana watu wasikie wanazungumza nini sasa.
Komesha.
Sisi jukumu letu ni kupendana. Sisi ni kupendana.
Yes, upendo wa kweli Aristote mzee wa vikao.
Kifungo ni chuma kifungo, lakini kidogo tulicho nacho tunashare bure.
Mashallah. Mashallah.
Kakaangu Juma, nimekwambia pale gari ya chini chini sitaki tena, kesho naomba pia uje tujaribu gari ya juu.
Jamani, maisha haya, kumbuka amemvisha Fred nguo
Hamna, tuna gereji hapa, tuna mafundo tu maji hapa.
asije akasalimiwa akawekewa vitu vingine. Ana mashaka sana na Uchebe kwa sababu ana muda mrefu sana hajawa karibu na Fred. Kwa hiyo jamani, Aristote hajashika mwili kwa mwili. Aristote, kumbuka we ni zaidi ya chawa eh?
Mimi ni chawa gegedu, lile sisimizi kubwa kubwa lenye vichwa.
We ni chawa nini?
Chawa gegedu. Huwezi kumshika bosi.
Mama, mama, mama. Eh?
Uchebe kaja hapa na Issa Azam, unamshikaje bosi bila ridhaa yangu mimi?
Una mashaka na Uchebe?
Wanaweza hamna COVID, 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 COVID.
Una uhakika na Uchebe? Eh? Covid Aristote.
COVID, bosi nimefunika kitambaa COVID.
Nimejua kutofautisha Aristote mzee wa vikao.